Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunapenda kufikishiana ujumbe. Nataka tumalize matatizo madogo madogo. Kiupande yanaonekana kama madogo, lakini ni makubwa sana kwa sababu yanasibu familia. Nao si nyingine, kuna watu wengine ndoa zao wanaziona chungu. Kuna watu wengine inafika mahala wanajuta kwa nini waliingia kwenye ndoa, lakini sio tatizo hilo. Usijute dada yangu, wala usijute kijana mwenzangu, kwa nini umeingia kwenye ndoa. Kwanza kabisa unahitajika hujilaumu chaguo lako. Chaguo sahihi utakapolichagua ndio unapata amani ya ndoa yako. Chaguo sahihi utakapolipata ndio utapata furaha ya ndoa yako. Kwa hiyo ndoa inahitaji unapoingia kwenye ndoa ufanye chaguo lililokuwa sahihi. Unaweza ukatazama pesa, unaweza ukatazama uzuri, lakini unapaswa kujua kuangalia vitu vingine. Uhakikishe chaguo lako liliopo ni chaguo liliokuwa zuri. Tunapoingia kwenye ndoa kuna vitu vimejificha, lakini mtu hajui. Sasa inafika mahala nyumba nyingi sasa hivi zimetawaliwa na gubu. Inafika mahala kuna mwanamke ana gubu, kuna nyumba nyingine wanakuta mwanaume ana gubu. Akitenda kazini, akirudi nyumba nzima wanajua kabisa kwamba karudi, litatupwa neno hili, litatupwa neno hili. Mwanaume inafika mahala kuna mwanaume anajaribu kugusa mpaka kabatini kuangalia kuna vumbi au hakuna. Usafi anafanya mwanamke, lakini yeye anakagua kwenye makochi namna hii, akikuta kuna vumbi anaanza mbona hivyo? Hii kitu inaondosha amani, inaondosha amani kwenye ndoa, inaondosha furaha. Mwanamke anatamani bora akae huko huko kazini asirudi. Ukirudi inafika mahala mpaka mwanamke mwenyewe anaanza kusema do, hili lisharudi sasa, kazi ilipo tena, anakuita hili lisharudi. Sasa tunahitaji tuondoshe kidogo gubu, tuondoshe makelele katika majumba yetu. Sasa nataka nikuelekeze mama yangu au kijana mwenzangu, pengine mkeo ana gubu, inawezekana we dada yangu mumeo ana gubu, basi nakupa fursa hii, tumia nafasi hii kwa ajili ya kurekebisha tatizo. Leo nataka nikufundishe kuondoa kelele na gubu la maneno maneno katika nyumba yako au kazini kwako. Kuna kazi nyingine nao ukifika vile vile bosi ana gubu. Wako mabosi wana gubu kweli kweli, wana tabia ya kusimanga wafanyakazi wao. Lakini vile vile inafika mahala inawezekana una kesi inakuandama vile vile, na wewe unataka kuifunga funga ile kesi mdomo ya maneno maneno asiwepo kwenye hiyo kesi, vile vile nayo nakuelekeza. Lakini vile vile inawezekana kwenye mapenzi vile vile nako mapenzi anakosa nani, vile vile tunataka utulivu upatikane kwenye mapenzi vile vile nakupa njia hizo utumie. Lakini vile vile inawezekana unataka kuizima kesi yako, kesi yako unataka kuzima, una kesi unataka kuizima ile kesi, na wewe vile vile utanitegea sikio ili ujue. Lakini vile vile inawezekana unakuta mume au mke mwenye gubu, basi vile vile wewe unataka kufunga hilo gubu lisiwepo, basi na wewe vile vile nawe nakupa fursa hiyo ili hii faida. Mimi napenda ndoa za watu zitulie.
ziwe na amani. Nini cha kufanya sasa? Nitegee sikio, chukua dawa hizi. Ukishachukua hizi dawa, nisikilize sasa namna ninavyokuelekeza. Chukua hizi dawa. Ukishachukua hizi dawa sasa, utachukua dawa inayoitwa mwita, hiyo ya kwanza. Ukishachukua mwita, chukua mtunzia, mtunzia, hiyo ya pili. Alafu kisha utachukua mlugala, hiyo ya tatu. Kisha baada ya hapo utachukua mviza ndimu, mvinza ndimu. Ukishachukua, chukua mvuazi. Umeona? Yaani maana yake au kwa jina lingine almaarufu, chukua makusanya. Sawa eh? Kisha baada ya hapo chukua mgombagomba. Ukishachukua huu mgombagomba tayari, hizi zote hizi changanya zote kwa pamoja. Ukishachanganya zote kwa pamoja, utachotumia kukifanya ndugu yangu, huna kazi kubwa wewe. Hivi vyote ukishavichanganya huna kazi kubwa wewe. Utachotakiwa kufanya, unachukua moto wako. Ukishachukua moto wako tayari, utauweka pembeni. Ukishaweka pembeni, utachukua hizi dawa zote hizi ulizozichanganya hizi, kwa sababu hizi zote zinahitajika ziwe unga. Ukishachukua hizi zote ulizozichanganya tayari, bwana, yani utakuwa unafanya kazi moja ya ajabu sana. Alafu utanitafuta, utaona kweli gubu limeondoka ndani kwako, utulivu umepatikana. Utachotumia wewe, utachukua kwa manuizo maalum, unachoma ile dawa, unamwambia Mwenyezi Mungu maneno, unamwambia Mwenyezi Mungu maneno, kama ni kesi yako, kama ni mapenzi yako, kama ni ndoa yako, kama nyumbani kwako, kama kazini kwako, kuna kadha wa kadha. Lakini kikubwa nimeshakwambia kazi yake hii ni kuondosha nani, kufunga funga kesi, kuondosha ondosha magubu magubu, kuondosha ondosha makesi kesi haya maofisini, ama kuondosha makelele makelele haya maofisini. Unakuja kukuta unaweza kila kitu unasemwa wewe, unasemwa wewe. Sasa kuondosha yale makelele, fanya hivyo, unachoma tu kwa manuizo yako utakaokuwa unayahitaji wewe, utaona maajabu yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wenu inafika mahala kuna mwingine anaweza akaona tu, mtu bwana kalala tu kaamka anaongea tu, mtu kalala kaamka mara dawa hii, mtu kalala kaamka mara dawa hii. Bwana, hizi dawa kila mtu kapewa upeo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kujua. We hujui, mimi ninayojua natakiwa nikupe wewe faida. Sasa fanya, usipofanikiwa ndio niambie muongo. Usipofanikiwa niambie bwana yule mtu wa kuzuazua tu, lakini fanya kwanza. Usikizalau kitu kabla hujakifanya, utakuja baadaye kujuta baada ya kukipuuzia. Wenzio wamefanikiwa, wewe umekipuuzia. Kifanye, haujafanikiwa sema muongo. Wabillahi taufiki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.